Na wasumbua inatia nyinyi tena munaongea mwa wavivu, uko wapi uwachape? Paradox aseme atakile. Yeah.
Ngoma ya Kwetu TV.
Ladies and gentlemen, watu ambao kwamba kila mara wanapenda kusapoti vipaji. Ninasema mbele ya kwanza kipindi hiki, watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, tunasema shukrani kwa dada mmoja ambaye kwamba ndio alisikia malalamiko ya mdogo yake, wanamuita Atim Nedi da Vegas Queen. Alisikia malalamiko ya Ruga Sake kwa kufanyisha pate yake, na Atim Nedi alikuwa tayari kumsapoti ndugu yake. Tunasema Mungu akubariki Atim Nedi, na pate ya Ruga Sake ilipita vizuri sana. Katika vipaji vyetu vya siku ya leo, watazamaji wapendwa, tunawaletea msanii mpya. Huyu msanii alikuja ili kuwafanyizia mambo ambayo kwamba na kuwatangazia ni kitu gani ambacho anakitayarisha. Metri, jambo tena.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Alji Paradox. Ya.
Alji Paradox. Hii jina ya Alji Paradox ni jina ambayo wazazi balikuzalaka na ndio wakakupatia ama ni jina yako ya kista?
Ni jina yangu ya stage.
Ni jina Okay, sasa jina yako ya kitofu ambayo watazamaji wanapasha jua, hii ndio majina yake.
Stage, eh. Bo, jina kwenyewe wanipatia kutoka famille, naitwa Kombozi Liman Ale.
Alain, majina yake na Alain Idrissa Lepade.
Ya. Ya.
Na ni kwa mtindo kama na huu, watazamaji wapendwa, ndio tunaanza kipindi chetu cha siku ya leo. So Alji Paradox, wewe unatuambia kwenye stage, katika vipaji vyote ambavyo vinapatikana ulimwenguni, wewe ni kazi gani ambayo unafanyaka?
Bo, mi kazi zangu ni music. Nafanya music.
Naam.
Yep.
Uko musician.
Yeah.
Kazi ya musician ulianza mwaka gani?
Bo, music kukuwa musician nanja mu 2017 mia 2000 na 2017.
Naam.
Yep.
Kitu gani kiliachaka unapenda muziki?
Bo, before nianje music, nawaza nilanja na dance.
Naam.
Nilikuwa dasa before ningie ku music, nikaanja dance na ba artist wengine na niko Kongo.
Ndi. Naam.
Me ipo siku nikasema acha nijaminie nikamate microphone niende kwenye stage.
Ndi. Naam.
Na hiyo siku nikapagawisha watu kwenye stage, nikasema mbona niko na kipaji vyote napasha jitahidi kwenye music. Bo, nikajitoa kwenye music, nikasema hapo nakamata njia kwenye music nako nipambane.
Ndi. Njoo kukuta kabisa music kabisa munaendana kabisa.
Yep.
Sasa ukapika wewe ushaka perform mu mashow ngapi tangu uanze mambo ya music?
Bo, mashow nisha perform mashow za mingi Kampala, Maturi nifa hapo 2024. Wakati nilifaa album EP zangu ya wanaita EP wanaita Feeling.
Naam. Naam.
Nifaa tour Kampala, Farida Rwanda nitembeza Kampala mzima.
Naam.
Nikafaa mashow, nikapita matu, maana kila kona.
Kila kona.
Ya, nikajisikia music Yeah, man.
Yani we ushakuwa international musician. Yeah. So unatuambia album yako ya zamani Paradox, tuko tunakimbia sababu kuna habari ambayo uliletea watazamaji, lakini hatujafika kwa ile habari. Kabla tujafika kule, sababu ndio mara yako ya kwanza unapita kwa mitabeni yetu ya Ngoma ya Kwetu TV.
Yep.
Na tunataka sasa tujue Alji Paradox, wewe tangia uanze ushakafanyisha album ngapi ambazo uko nazo?
Bo, depuis nanja music nishafa album tatu.
Album tatu.
Ya, tatu.
Kabisa. Na kila album iko na nyimbo ngapi ngapi?
Ya kwanza nilikuwa na album kulikuwa na nyimbo 17 ya kwanza. Ya pili ilikuwa na nyimbo 6. Ya tatu nikapiga na nyimbo 3.
Watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, nikisani mnamusikia huyo ana album ya nyimbo 17. Mnamuonaje na mnaisikia namna gani? Hiki ni kipaji ambacho kwamba hakiwezi kupotea. Tuungane mkono DJ Waxi, Bashir Raizol, vipaji vya kwetu vinawahitaji. Atimu Nedi, Mama Farida Lwanda. So Paradox, tumetoka kule yulu, tumeshuka chini.
Yo.
Unaweza tuletea ni habari njema ama ni habari gani ambayo umeletea watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV ili wapate kuyafahamia?
Yep. Niko na habari mpya kuwapatia wafans wangu na wenye wako hapo on wanafuatilia Ngoma TV.
Naam.
Ya. Natawambia mimi nawaza kesho. Kesho siku ya pili new hit iko nakuja. Sexy Lady.
Sexy Lady.
Yep. On all platforms kuwa tayari kama uko na Spotify, Apple Music,
Naam.
TikTok, Shazam, unahitaji challenge ya direct, sitakusukumia audio direct na search on platforms unafanya challenge automatically.
Naam.
So, ile album zako zote, mamiziki yote yenye unaimbaka, zinapatikanaka, mtu anaweza zipata wapi? Sababu tunaangalia baadhi ya wa artist ba mingi ba huku ngambo ya kwetu, hasa Wakongomani ambao wanaishi Uganda, banaimbaka miziki lakini kuzipata ni vigumu. So we miziki zako mtu akapenda zifuatilia, anaweza zitosha wapi?
Bon, ukitaka upate nyimbo zangu, we kama unajua platforms yoyote, yoyote unajua, kwa njia saa hii tuko hapa, uandike tu All J Paradox.
All J Paradox.
Yeah.
Yani iko ALL G Paradox.
Yeah.
PARRADOX.
A.
A.
E.
Iko A kumwisho, Paradox.
Yeah. Paradox.
Yeah. Yani kwa YouTube,
all platforms.
All platforms.
Yeah.
Sasa we hii akili ama hii idea ya kutia muziki zako zote kuma all platforms ulitoshaka wapi?
Bon, si unajua kupate idea inakuwa kila msanii anakuwa kufuatililia. Kwa sababu kama niko msanii, siko tu msanii nikuwe nijiponde tu fazi moya.
Ukuwe tu wa mashow za Kyaka, mashow za Kampala, hapana.
Ukiona saa mimi niko hapa, sikuwe msanii wa kusema hii, ukisikia wa mupya anatoka, ifo nifuatilie ashafanya nini.
Ndiyo.
Na mimi nikuwe update.
Ndiyo.
Ndio maana nazoea kufuatilia sana wenye wananizidia, na wenye wako chini na mimi, kwa sababu nione level, ndio nikapata idea kwa wenye walifungula mbele nami ma account zingine.
ndiyo, Ndiyo.
Na lakini na mimi nikajitafuta na idea zangu, nikawahi, nikajitahidi, nikapata hako.
Ndiyo.
Yeah. Ndio maana saa hii kila kitu kama uko msanii, naomba ujitahidi kila kona.
Ndiyo.
Yeah.
Hii music ambayo unatuambia utatilia kesho siku ya pili, watazamaji wapendwa, usikose, stay connected. Uza MBs, ukuwe wa kwanza ambao kwamba watacomment ku nyimbo ya All J Paradox inaitwa Sexy Lady. Hii Sexy Lady ama hii music ambayo utaitia kesho, unasema ni kesho na saa ngapi?
Kesho mnawaza kuanzia 0
saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku. So, ni miziki moya tu ama ni album mzima ambayo utaitia nani kumtandao?
Bon, hii ilikuwa just, ilikuwa single.
Single.
Yeah, single. Just nijua hii itakuwa kufungula account zangu zote, najua ni available.
Ndiyo.
Ndio maana nilianja nikafungula hako, then nione gizi naachilia ma EP sasa.
Ndiyo.
Kwa sababu tuko na EP. Tuko na EP ya Davision, nawaza EP itatoka mu masiku hapa mbele.
Ndiyo.
Mimi na Jeboy, tuna EP moya tunataka lancer.
Ndiyo.
Na mnawaza mnapasha follow kupitia platform zetu ya Davision, mimi nawaza.
Ndiyo.
Yeah. Maki ma project ziko mingi sana.
Ndiyo. Davision Group, Mungu awabariki. So, tushuke mbele kadogo. Hii platforms yako ambayo kwamba unasema uko nayo, we tangia ulianzaka muziki, All J, kuna siku ambayo kwamba ulishawahi kuperform ndani ya group fulani?
Yeah, nishawahi. Yeah, Yeah, niko under Davision Group.
ni group yako, ni group gani? Under Davision Group. Yani mnasupportingiwa na kina Mama Farida Lwanda, yeah, kuna huyu ndugu yetu mwingine wanamuita Danny Blues producer. Nikizani mungali mnashirikiana kwa pamoja na Danny Blues.
Yeah.
Sababu inakuwa muda mrefu amepotea. Sasa tujue ni kitu gani kinampoteza.
Boss, unajua Danny Blues ni producer.
Ndiyo.
Anasimamia One Touch.
One Touch Records.
Yeah. Na Farida nako anasimamia Davision, nako anashimamia.
Ndiyo, okay, ma departments zinapishana.
Zinapishana. Ndiyo. Lakini tukisema music, we msanii, ukikuwa na manager mwenye na anafaa music,
ndiyo,
hauta, sijui kama nitakuexpliquer.
Hautaendelea mzuri.
Yeah.
Juu manager anayua makona, kwa ya makode zote na nini. Maana naomba unakuwa na manager mwenye havielewi.
Havielewi.
Mtoto wa fujo anasikilia kama akili.
Yeah.
Juu mtoto wa akili ni lazima yeye naye asikilie mfujo. Also, All J Paradox, acha tuprofite kupiga katopic kidogo. Kwa miaka ambazo kwamba umeishi hapa Uganda, unaweza tuambia ni kitu gani ambacho kinasababishaka ama kinaachaka talent za musician ya Kikongomani haziendelee sana mu nchi ya Uganda?
Bon, si unaona nishawahi tembea na mimi ma radio hapa Uganda. Presque radio. Nilitembea Rwamwanja wakati naenda fa tour show Rwamwanja.
Naam. Ku Nyumbani FM.
Nikafika mwi radio bo. Nilifanya interview. Nikafanya interview, nikaongea, nikaacha masong. Lakini wangu, We étranger juu tumike faut kutie pesa hapo muziki upate mge music.
Naam.
Upate ujiwezi music hapo utie pesa kwa sababu utoke hapa kama uko mwananchi ni ngumu kujipata.
Naam. Ndio.
Make juu jipate inabidi utie hela kwenye music.
Hela zako Tena sasa ndio kitu kinatushangaza watazamaji wapendwa, itawezekanaje mie mwenyewe niko natafuta pesa, si vile nataka nijulikane, tena mi peke nijisapoti? Ni kitu ambacho kwamba ni lazima Wakongomani ambao wako Uganda waweze kukielewa ili kusapoti vipaji vya watoto wao. Unakuta wa musician kama Paradox ana album ya nyimbo 17, ana album ya nyimbo 6, ana album ya nyimbo 3, lakini kesho sababu ya kukosa support anaishia munjia. Ndio nakuta wa mingi wanakuwa wamwizi, wengine wanakuwa walevi, wengine wanafanya mambo ambayo kwamba haiendani na nini na kipaji kyao. So tunawaomba muangalie gisi ya kusapoti. Je, Paradox, tangia huko kutoka support ya Davision, kuna mtu mwingine wa pembeni mwenye ashapima kupatia kutosha support ya jina Davision, Mama Farida wenda wanafanyaka ka action kusapoti vipaji vyenu, wala nani Danny Blos kutosha wale. Unaweza pima niambia majina hata ya watu wawili wenyewe wanasema Samwa mzee fulani au mama fulani, na natukumbuka hata kadogo hata basi sio kaangalia kisa kusapotisha tadha zetu.
Yeah. Bo wako nyingi sana bila udanganya, kwa sababu msanii naomba kuwa reconnaissant.
Ndiyo.
Kuwa reconnaissant kwa sababu iya kidogo inasaidia, kinasaidia vibe kwenye studio, kinasaidia transport wakati kuna shoot video.
Naam.
Unaona niko na manager wa mingi benye bo banatusaidia hapa. Tuseme kuna Lwabanji Chubaka.
Ah, mzee.
Ya big up kwanja. Na kuna City Cobra Alo. Alo. Ya Sharif.
Sharif, msichoke. Yeah.
Ya, huyu kabisa nampatia big up yake.
Naam.
Na bila kutosha big manager Farida Lwanda. Wewe bakuachi kwanza.
Farida Lwanda. Yeah.
Tunamaliza.
Tunamtia mchumba pembeni.
Tumtie mchumba pembeni.
Naam.
Yeah.
Yeah.
Ndo vile maki nakwambia ndo wa manager wenyewe nikisema acha nipigie simu sahi sahi nikiwa mshida wananisaidia.
Ndiyo.
Yeah.
Ah, Paradox. We hapa Kyaka, kwa tuanzie Kyaka Kyegegwa District. Msanii gani mwenye Paradox akaona na anatetemekaka hata anasema kabisa ule ndio mimi naogopa wasanii wote. Tuambie ni msanii gani muona bangaka kabisa. Sana panda ku stage na mtafuatana mnapandana hivi. Unatetemekaka sana. Sasa anakushinda public, anakushinda maclip, anakushinda manini, ni wapi ndio muone ogopa?
District tuseme Kyegegwa na Kyaka
Ya Kyegegwa, tukamate Kyaka, Kanja, Mpara, wapi Kyegegwa town, muone ogopa.
na Kampala, hapa hapa district zetu hapa.
Ah, Kampala sifike tu hapa hapa kwanza.
Sasa tuseme kila msanii ana vibe yake.
Naam.
Cha kusema mimi nakutana na artist wa mingi, nakuta huu artist ananipiga ku vibe for example ya lyrics kushow. Mimi napasha mpiga vibe ya nini Ya beat ama ya melody.
Ya beat.
Na ndo maana ukiona hapa Kyaka kila msanii anajitahidi ku vibe yake.
Ndiyo.
Mimi sikuwake na sikopea, siwezi kopea vibe ya mtu kwa sababu mimi nafaa kila style.
Ndiyo.
Mimi nafaa dancehall, trap, afro dance, afro dogs, afro zanku, zote nafaa.
Yote unafanya.
Sikuwe na style zinachagua.
Okay.
Ndio maana nikiona mimi nikifika kwenye show mimi najua hapa huyu vibe ilikuwa mimi wa kunifuata ama wewe nitamfuata vibe zake. Still public napenda hii vibe. Na mimi niko na hii vibe.
Okay.
Kwa sababu hapana.
Yaani wewe sio kusema unaimba hip hop, R&B wala ni Wewe ni vibe yenyewe unakuta msal na ndio vibe unaendana nayo.
Ndio vile. Kwa sababu unajua maiti zangu zote iko tu style moja. Kusema ukisikia Karashika ilipiga hit. Ukisikia Matatu, Matatu ilipiga hit.
Naam.
Haiko Anapendaga kukunya.
Kakunya kunya. Kanapenda kama tatu. Anapenda Anapenda kuvuta vuta.
Tabuta buta. Na Mbaraga ni moto. Unasikia?
Ndiyo.
Zote ni
Baraka ni yako ni ya Big Faba?
Ni yangu.
Bani kwanza ni ya Big Faba?
Ah, Big Faba. Bo, si unajua lebo, kibose lebo tuwa kwenye studio mwenzio na feel vibe.
Ndiyo.
Sitamuimba verse.
Ndiyo.
Ndio maana ni big bro wangu, tunasikilizana sana ma vibe sometimes. Unajua hata tuko na makolabo za mingi tunapigana.
Mimi na yo.
Unajua Vibe ule mtu fulani pia alishia hapa akasema niko na ka new vibe, acha nikaingize. Na tunapatianaka.
Ndiyo.
Ndio tunajua mwenye vibe ni mtu fulani.
Mtu fulani.
Na ukisearch kwa account ni account ya All J Paradoxe.
Ndiyo.
Yeah.
So manake Paradoxe hakuna msanii mwanaogopaka.
Bo, mimi siogopake na mimi unaona mimi saa hii. Mimi najipendea sana gisi mimi nakuwaka.
Okay. Uko na style yako.
Mimi make napiga all star. Na kila msanii mwenye anapiga ma style zao. Sikuwe na beef kwanza. Ndio maana
sawa. All J Paradoxe, mbele tumalize. Tuambie msanii mwenye naona unapenda sana, wasanii bote unasema sasa ule msanii mimi namkubalia kazi yenye anafanyaka na mimi namuitikaka kabisa na aendelee vile. Kutosha ba mu lebo yako.
Tosha ba mu lebo.
Ba mu lebo au kwanza maana tunawaitikaka juu mnachangia pamoja, mnalala pamoja, mkuwatosha ba mu lebo naye msanii kabisa mimi naitika ni fulani.
Wasanii, sitakudanganya. Mimi niko na wasanii presque nikwambia mwenye namwitikaka J The Sun.
Nani?
J The Sun Johnson. Ubra. Shanipigia vibe, tupiga naye collabo, sidanganyaki. Ndio maana mimi naitika collabo sana. Na mimi naitika mwenye nimeimba naye.
Ndiyo.
Niimba naye collabo, nikatosha mtu mu collabo, nikamuingiza. Kisa vibe zetu kwa mu studio. U bro nipigia vibe, niko mu record Uda Vision. Ndo collabo zile nikasema ndio. Na kia pili, u petit nani, Z-Banks.
Z-Banks.
Zulu.
Niona Zulu.
Yeah. U petit nishawahi fanya collabo. First of all, aingia ku studio. Petit akarekodi mara moja bila kurudilia verse. Pia Kiingereza ya kuenea. Like, nani, huyu wa Marvin, wanamuita nani, huyu rapper Marvin Ladipo.
Ladipo.
Alinipigia vibe ya hivyo sana.
Bale ndio wasanii unaona itika kabisa. Paradoxe ukaingia mu show kwebiko. Na yeye ni show ya hali ya juu sababu hawa jamani wa legends.
Yeah.
Also, tukumbushe tena jina ya account yako na utupatie nasaha na jina ya muziki. Sababu huko mwenye hatapata ile ma platform haiko, anaweza penda hata itafute ku Google, anaandika.
Mimi nawaza juu Zafi menda wika naona poa. Bo. I'm All J Paradoxe. Fast King Boy. Yesu. Ukitaka kupata news zote na new song zitatoka. Itatoka saa 6 usiku. Itakuwa available maki, itasambazwa kila platforms. Maki ukuwe tu tayari, ukuwe tu na data zako. Kuwa na data zako, kila kitu utapata tayari.
Naam.
Maki ufuate uandike All J Paradoxe. Ama ni spell na Kifaransa A double L J Paradoxe, P A R A D O X E.
E kumwisho.
Alors, na Kiingereza A double L J J P A R A D O X E. Na zinapasha nipata all platforms there, there.
Ne. Sasa
I like you when I feel you, girl.
Nilikuwa nataka nimulombe a cappella, kumbe alishaelewa. Tupige kwanza a cappella. Watu baanze feel butamu na vitu havianze.
I like you, like you. Nina Kate. Fast King Boy. I like you when I feel you, girl. Shake your bamba, I'm a rasta. You know me, I feel well. Move, baby, I'm not a pastor. Hey, yeah. Hey. I'm a rasta. Hey, yeah. Hey. I'm not a pastor. My lady, my lady. I like you when you bust your body, my lady, my lady. Show me there, every day. Feel again kamata mix ya soda. Unanieba, neti soja. Close to me kwangu uko namba moja. Uko mumoja, kuwale na wangoja. Close to me kwangu uko namba moja.
Merci. Watazamaji wapendwa, ni rythme ya 0 heure, saa 6 ya usiku, usikose kwa mitandao. Mimi natafuta watilia gisi ma profile ya ile ma content kizani mko mnaziangalia kwa zinapita pale chini. Watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, acha tumuulize swali ya mwisho. Paradoxe tunamuona mbele ya kamera yenu na mbele ya ma TV, mko mnamfuatilia msaluni saa hii. DJ Waxi, Bashir, Jafet, Badesire, mko mnamwangalia. Banapenda bajue Paradoxe, uko na mtoto?
Yeah. Unajua Mimi ndo baba Nina Ke.
wewe ndio baba nani? Ndio maana ku muziki tusikie unaanza Nina Ke.
Au sio?
Sasa naona est-ce que Paradox iko single wala? Juu nilikuwa naona himomi mwa hivi, niko ninafuatilia television pale, namba ya Paradox, namba ya Paradox. Sasa Paradox iko single wala ishaoa?
Oh. Mbona noma hivi? Unajua mimi nishazaa, niko na mtoto.
Yeah, bébé wa kiana. Na atapita hapa, batamwangalia nini na kesi?
Bébé wa kiana. Watamwona. Niko na account ya Instagram, watamufollow dea dea.
Dea dea.
Dea dea.
Iko pale tarari, Tararira.
Tararira.
So, sasa Paradox, ile muziki ni clip na audio au ni audio peke yake?
Ibo. Sitakuwa nita release, itakuwa audio na visualize. Itakuwa mu YouTube, yeah. Kisha mu 1 month, nikishamaliza promotion, then mna shoot video. Yeah.
So tumusapoti, tumusapoti Paradox, tusapoti vipaji vya Kyaka. Hata kuwatch video yake ni kumusapoti, kushare video yake ni kumusapoti, kusubscribe ku channel yake ni kumusapoti. Mais hata kumutumia kwa mobile money yake, si mobile money ni sawa.
Au si, Sinaona kusupport.
wala ku Western Union. Nao ni kusupport. Akugiziwe mwesa ashatuletea mobile money mu Kyaka. Nao ni kumusapoti tu. Si ndio vile?
Au sio, ndio kweli.
Ndio kweli.
Yeah.
So message gani ya mwisho utaambia bafana wako na tuko tunaenda?
Bo, message ya mwisho nitaambia wafana wangu, kwa kweli nahitaji support yenu. Si unajua bila nyinyi sitapata kitu, kwa sababu hii masiku ni kugombanisha, sio kusema nipite njia panya juu nijipate. Ninyi mnapasha nipatia nijipate bila hata niende kunjia panya. Ndio maana hii moja, mbili, tatu yenu hii itanisaidia. Nahitaji stream. Unipandishie stream kwenye Spotify, Apple Music, niko na ma Apple, Deezer, Spotify, ma platforms ya kusambaza huduma, SoundCloud, AfroCharts. Mnisaidie kusharinga, nahitaji support yenu. Juu kidogo utanipandishia account, au sio?
Naam.
Ndio maana nahitaji support yenu.
Naam.
Please, nahitaji yao.
Kidole kimoja kiukweli hakiwezi kuvunja chawa, watazamaji wapendwa, na ndio maana tunawaomba mwangalie jinsi ya kusapoti vipaji, sababu Kyaka inahitaji vipaji vyenu na msaada wenu, na hiki kipaji sio cha kuachilia. All J Paradox atarudi tena kwa mara nyingine baada ya mwezi moja, atueleze ilikuwa namna gani ku platforms. Msiondoke kufuatilia vipindi vyetu vya aina yoyote na vya aina mbalimbali, na Mungu atazidi kuwabariki. Alikuwa nyuma ya makamera KST Steve Kazemas akishirikiana na Alon Le Padre. Mimi nasema shukurani kwenu nyie bote. Atimada Vegas Queen, Paradox anawahitaji nyinyi wote ambao kwamba muko mnapenda kusupport vipaji vya huku. DJ Waxi, uko wala hauko? Tunasema mie na Paradox tunawaambia nini? Bye bye. Tarari?
Tararira.
Kabla tujaenda, Mitipano vitu vinaendelea namna gani?
Bo.
Watazamaji wajue kama star wao, msanii wao alipata matatizo fulani, basi tunaomba hata maombi mumuombee. Inaendelea namna gani?
Bo, about Expo Sweet Mitipano, mimi nawaza manager wetu Farida alitutumanisha kwa dadake. Na hii siku tulikutana na bibi yake nako.
Ndiyo.
Bo, nawaza ile siku aliambia bibi yake kule polisi, waambia wanahitaji mitwaro 40. Na walisema kama sijui juu Farida aliniambia, alituambia siku nao pale. Wawache sasa, bibi aache mwige matoke, atachia waki sasa ndio afuatililie.
Ndiyo.
Afuatilie game ya Mitipano.
Naam.
Yeah.
Watazamaji wapendwa, tumuombee Expo Sweet, star wetu alipataka matatizo fulani, na kwa sasa iko sehemu ambayo kwamba amezingatiwa. Tunamuombea Mungu aweze kumfungua. Expo Sweet Mitipano anaimba miziki vizuri, ni kipaji miongoni mwa vipaji ambavyo vinakaa Kyaka tu. Mtu wote wa moyo mwema aangalie jinsi ya kusapoti, hata kwa maombi, hata kwa lolote ili atoke, sababu amesingiziwa kesi ambayo kwamba haikukuwa yake. Watazamaji wapendwa, tunasema bye bye.
Miziki moja tunapiga inawasumbua, inatia nyinyi tena munaongea. Mwa wavivu uko wapi uwachape? Paradox aseme atakile. Uwape.